Hivi ni kweli hakuna binadamu asiyetumia kileo? Nimewachanganya eh? Nauliza, wewe kilevi chako ni kipi? Karibu ulimwengu wa Nollywood, tuitazame Billionaire Bodyguard kwa pamoja. Ndani ya restaurant bidada amefika kuwasikiliza wateja nini awahudumie. Mzee wakati anatoa maagizo, mwana anaitazama nyashi kwa umakini sana. Akaulizwa, vipi kuhusu wewe? Chochote utakachoniletea mimi kwangu fresh. Unaonekana mrembo sana. Kama wewe ungekuwa kwenye menyu ningekuchagua wewe, ila nitapendelea kula wali. Usiache kuandika namba yako pembeni. Kabla hujatuletea chakula vyema ukaanza kwanza na chupa ya wine. Mhudumu akaleta waini wachangamke wakati wakisubiri msosi. Mwana anammezea mate kinoma bidada. Binti akatoa namba kwa mwana, mshikaji akajitambulisha kwa jina la Ikechukwu. Mhudumu akajitambulisha kwa jina la Rose. Rose akarudi kaunta, mhudumu mwenzake akauliza, usiniambie kama umempea namba. Why not? Nisikilize, huyu mwanaume ni cha wote. Mhudumu mwingine akaitikia, kuna huyo mhudumu mwingine alikuwa hapa na muonekano kama wako, na yeye alipitiwa. Sijawaelewa, alikuwa na muonekano kama wangu kivipi? Alikuwa na kifua kilichojaa na nyashi iliyojishindilia. Lakini mbona anaonekana kama ni mtu mpole na amenitambulisha kwa baba yake? Sisi tunakupa ushauri wa bure tu, huyo sio mtu mzuri. Baada ya kazi Rose akakutana na Ike. Mwamba akauliza, tuchukue chumba au tunaenda nyumbani kwangu? Sijakuelewa, kwa nini tusiende sehemu tofauti na hiyo uliyosema? Sehemu nyingi zina kelele na nahitaji utulivu ili tuweze kufahamiana. Au wewe hauhitaji kunifahamu? Rose akadai kuwa anahitaji kufahamu kila kitu kumuhusu Mwamba. Rose akakubali, chumba kikachukuliwa, japo sijui nini kilihappen huko ndani au waliishia kujuana. Ike akiwa anampeleka Rose anapoishi akasimamisha gari ghafla. Nimekumbuka, oh my god, na kikao sasa hivi ofisini, alafu nilikuwa nimesahau kabisa. Baby, lakini sio mbali na hapa, ni mtaa wa pili tu. Ndiyo kipenzi changu, naomba wewe ushuke hapa, mimi niwahi ofisini, nitakupigia. Rose kishingo upande akamind, ila utafanya nini sasa, inabidi ushuke ndani ya gari. Pira likageuzwa chap na haraka. Wakati wote huo kuna pisi ambayo imemvuruga Ike na imesimama hapa mtaani. Ike akalisogeza gari mpaka alipo bidada, huku Rose akishuhudia. Akamsemesha mrembo, vipi mrembo, kama wewe unachomeka na jua lote hili? Kama hutojali naomba nikupe lifti. Bidada akauliza, nimekuona ukielekea huku, kivipi tena unaelekea mimi nako kwenda? Huku nilipotokea nilikuwa nampeleka binamu yangu. Mbele ya usafiri tena, bidada akazama ndani ya gari, lakini yote hayo yakiwa yanaendelea, Rose aliyashuhudia kwa macho yake mawili, tena kwa mshangao mkubwa. Nyumbani kwa kina Ikechukwu, wakati wakifungua kinywa, mzee anamuuliza mwanaye, tabia ya kuleta wanawake kila siku usiku utaiacha lini? Baba, nilikwambia kuwa nahitaji kuondoka hapa kwako ili niwe na uhuru. Kumbukumbu za Ikechukwu zinaturudisha nyuma, akimwomba baba yake kuondoka ndani ya nyumba ili aweze kujitegemea. Baba akamkatalia hitaji lake na kumwambia kuwa anahitaji uendelee kuwepo hapa. Kwa nini utafute nyumba nyingine na wakati hii ni nyumba yako? Mezani baba akamkumbusha, lakini sio sababu ya wewe kuharibu mtindo wako wa maisha. Ikechukwu haambiliki kuhusiana na suala la wanawake, ndo kilevi chake kikubwa. Aliyesema sikio la kufa alisikii dawa apewe maua yake. Rose akiwa kwa kina Ikechukwu, mlango ukagongwa, akaenda kufungua. Ikasikika sauti ikisema kuwa si nilikwambia uachane na mwanaume wangu. Ike akafika na kumkumbatia Sonia. Kwa nini hukuniambia kama unakuja? Rose akamtaka Sonia atoke nje haraka. Ikechukwu akadai sio mbaya kama wakichapa show ya threesome. Sonia akasema kwake fresh tu, yeye ana baya kuzagamuana mbele ya Rose. Rose akamjaza kibao Sonia, nimekwambia naomba utoke ndani ya nyumba mwanaume wangu. Rose kwa msisitizo akamtoa Sonia hadi nje, huku ni vijembe tu. Lilipoisha zengwe, Ikechukwu akamrudisha Sonia ndani ya mjengo. Ila mwana alali bila kuichapa. Kulipopambazuka wakiwa mezani, Sonia akahitaji anunuliwe mkoba wa dola 10,000. Ikechukwu akauliza, ni mkoba tu? Tena huo ndio bei che. Baba kichwa na kitikisa, ajui nini azungumze. Ona baby, mikoba mingi iko bei juu sana, huu kidogo ndo una afadhali. Ikechukwu akaskani alichohitaji Sonia na kukilipia kabisa. Mzee maigizo yakamshinda, akanyanyuka kimya kimya. Ikechukwu akawa anamtazama mithili ya mtu anayetaka kusema kitu ila akamezea. Ofisini mzee akaitisha kikao kifupi cha watu watatu, yani Ikechukwu, baba pamoja na binamu yake. Mzee akawaambia kuwa mwisho wa mwezi wa 10 nitastaafu na nafasi ya CEO itakuwa wazi. Kwa sababu wote wawili mnavyo vigezo vya kuketi kwenye hii nafasi, inabidi uwepo mtihani wa atakayefaulu ili aweze kuketi kwenye hiki kiti. Tukiweka ufamilia tutaiangusha kampuni. Ikechukwu akanyanyuka na kudai huu ni upuuzi. Mwamba akasepa zake na kuja kukitupa kwa Rose ndani ya gari. Huyu mwamba uraibu wake ni mipachuko, yani akiona nyashi bendera inakuwa chuma na mlingoti unakuwa chuma. Alipofika nyumbani akampita baba yake bila ya salamu, akarudi kifua kikiwa kimemjaa. Baba, hivi unafikiria nini kwa hiki ulichokifanya? Najua ni mpwa wako, lakini kunishindanisha naye ni kunishusha hadhi. Kama upo tayari kushindana naye, yeye ndo mshindi. Sipo tayari kushindana na kitu kilichopo mikononi mwangu. Usisahau kuwa mwenye maamuzi ni mimi na kampuni ni ya kwangu. Sijui ni mchezo wa aina gani unacheza, ila siwezi kushindana na huyo kijana. Kama vipi nichukue mali zangu niondoke nikaanzishe kampuni yangu? Itakuwa vizuri ukianzisha kampuni yako na mimi nikabaki nasimamia kampuni yangu, sababu umekuwa unatapanya pesa ovyo kwa wanawake na ushindi kuonga kampuni yangu wewe.
Baba, sijaweza kufanya hivyo kwa miaka yote hiyo tuliyofanya kazi, leo ndo nifanye hivyo? Haushindwi kama unaleta wanawake ndani ya ofisi yangu unashindwa kuonga kampuni yangu. Mwanaume asio na nidhamu ya fedha hawezi kuiongoza kampuni yangu. Kwa hasira Ike akaondoka ndani ya nyumba. Akasogea lonji kupata kinywaji akiwa na rafiki yake hapa anamtuliza. Unajua baba anaoja, unabadili sana wanawake. Ike akauliza, kwa hiyo hata wewe upo na mzee? Mimi nitasimama kwenye ukweli, baba yako anaogopa kupoteza pesa zake kwa jinsi unavyozitapanya kwa wanawake. Ikapita nyashi amazing, akili ya Ikechukwu ikaama kabisa, akanyanyuka kumfuata bidada. Siku iliyofuata mzee akamwita mwanae kwa mazungumzo na kumwambia kuwa utapata nafasi ya CEO endapo utaacha tabia ya sketi cheza ndani ya miezi 3. Baba, unanipaje masharti kwa haki yangu ya kuzaliwa? Shetani ana majaribu bwana, sijui nyashi ilitokea wapi ikaja kumnyanyua Ikechukwu na kukatisha mazungumzo baina yake na baba yake. Ikechukwu akaenda kupata ushauri kwa rafiki yake kuhusu kufungua kampuni yake. Rafiki yake akamwambia kuwa sio rahisi kama unavyofikiria kuanzisha kampuni mpya. Kwa nini usimsikilize baba yako nini anataka ili muendeleze mlichokipigania kwa kipindi chote? Kwa hiyo nini unataka nifanye? Wewe kubaliana na maagizo ya baba yako tu ili muendeleze kile mlichokianzisha. Ikechukwu akaukubali ushauri wa mwana na wakagonga cheers kabisa. Akarudi nyumbani kwa baba na kudai kuwa amekubali muongozo. Mshua akauliza, una uhakika na hilo? 100%. Baba akaleta faili na kumtaka Ike asaini na kumweleza kuwa kama utafeli utakuwa umepoteza kila kitu nilichokupa na utarudi mtaani. Kwa nini ufanye hivi baba? Unamaanisha nini? Yaani siwezi kuishi bila mwanamke? Sijamaanisha hivyo, ila ni chaguo lako. Sawa baba, nitakuonyesha mimi ni mtu bora kuliko vile unavyonifikiria. Ikechukwu akasaini na kumkabidhi baba yake. Baba akamwambia kuwa nitakuwekea mlinzi binafsi. Una chaguo sasa hivi la kufanya kabla ya bodyguard hajaanza kazi yake. Asubuhi ya Jumatatu mapema sana bodyguard akawasili na kujitambulisha kwa Ikechukwu kuwa anaitwa Kiki. Baba naye akafika na kuuliza kuwa begi zako ziko wapi? Binti akadai kuwa ameziacha nje. Ike akauliza, baba huyu ni nani? Huyu anaitwa Miss Kiki, ndio bodyguard wako. Baba, vipi unamwajili bodyguard wa kike? Mimi sioni kama kuna tatizo. Wewe huoni kama kuna matatizo, ila unanitengenezea mimi matatizo. Nitakuwa naye bila kufanya chochote. Mzee akaondoka bila kujibu chochote na kumwacha mwamba hapa. Kiki akaianza kazi yake, unaendesha au nitakuendesha? Mwamba akadai kuwa ataendesha peke yake. Wakiwa ndani ya gari, mwamba akamwambia, unajua wewe ni mrembo sana, sijui kwa nini ulichagua kazi na sio kazi nyingine. Bodyguard akajibu kuwa inalipa. Pira likageuzwa reverse, ni mwendo wa kuelekea ofisini. Ebana, Kiki ni kama gigi, hana masahara kwenye kazi yake kabisa. Binamu akaingia ofisini kwa kejeli nyingi, akamuuliza mwana, ni mara ngapi umelala na mlinzi wako? Maana anazijua hizo ndo type zako. Ike hakutaka mambo mengi na kumtaka mwamba atoke ndani ya ofisi yake. Nasema toka nje ya ofisi yangu. Ikechukwu kuvurugwa na binamu yake akapiga simu kwa Sonia kumtaka aje ofisini. Akamuita Kiki na kumweleza kuwa na mteja wa kike, vyema aende akapumzike, atarudi baadaye. Kiki akadai ni fresh tu, atakuwa kando yake pindi atakapokuwa anazungumza na huyo mteja wa kike. Ike akamwambia kuwa sio kuwa kando yangu, nahitaji utoke, utarudi baadaye. Ikawa gumu kupokelewa na Kiki kuondoka ndani ya eneo lake la kazi. Muda mchache kupita, Sonia akaingia ndani ya ofisi ya mwamba. Mikumbato fulani hivi ikiwa inaendelea, Kiki akaingia. Ike akaishiwa pozi na kumuuliza Sonia nini anahitaji kunywa. Sonia akadai kuwa anahitaji kunywa wazungu. Sonia alipomuona Kiki akauliza, huyu ni nani na anafanya nini hapa? Sonia, tafadhali naomba uondoke, tutawasiliana baadaye. Baby, yani niondoke kisa huyo mwanamke? Kama hataki kuondoka mwache atuangalie vile tutakavyokuwa tunanyumbulika. Tafadhali Sonia naomba uondoke, nitakutafuta baadaye. Mwamba kabaki ni sijui aliupakia mkongo, maana sio kwa kutaabika huku. Ikabidi aanze kuisemesha mashine, tafadhali nenda chini, poa kidogo. Mambo yalipochemka akapiga simu kwa mwanae na kumwambia kuwa udogo hataki kulala. Mchizi akamwambia kuwa piga nyeto, asiwezi kufanya vitu hivyo kabisa, sio mambo yangu, basi nenda ukaoge. Ikechukwu maji yamemfika shingoni, akafuata maelekezo aliyoelekezwa, akaenda kuoga, hali kidogo ndo ikawa shwari. Siku ziliposogea, Ike akaanza kumtongoza bodyguard wake. Kiki, chochote utakachotaka mimi nipo tayari kukutimizia kwa sharti moja tu, wewe uwe mpenzi wangu. Nisikilize, mimi nipo hapa kwa ajili ya kazi na ndicho kilichonileta hapa. Usiniambie kuwa hujawahi kupindisha sheria. Sijawahi toka nikiwa jeshini. Ike akauliza, ulikuwa jeshini? Mwana akapoa baada ya kulisikia jeshi. Ikechukwu usiku na kuwa mrefu sana kuupambazua bila ya kupachika mwichi kwenye kinu. Inamlazimu atumie vidonge vya usingizi ili kutuliza wenge. Majaribu ni mtaji wa kuongeza imani, ila tunakoelekea Ikechukwu yatamshinda. Mwana akachanganyikiwa baada ya kuiona figa ya bodyguard wake. What kind of nyashi is this? Ebana, sio mchezo, huyu bodyguard ameumbika. Hata ningekuwa mimi angenishinda. Ikechukwu aliambiwa na rafiki yake kuwa zikimpanda sana afanye mazoezi. Hapo anazichapa push up. Kiki akaingia na kuuliza, vipi tena, kuna usalama push up ndani ya ofisi? Jali biashara zako. Muda mwingine ni vizuri kujadili kinachokutatiza. Wewe pamoja na baba mnafurahia haya ninayoyapitia hivi sasa. Kivipi mimi na baba yako?
Baba yako amenipa kazi ya kukulinda wewe na kukuweka mbali na wanawake. Sasa sijui nini kinakusumbua. Mwana akashindwa kujieleza mbele ya bodyguard. Baba akiwa amepoa nyumbani, mlango ukagongwa, akamuita Rita afungue, hakuwa mwingine bali ni Rose. Akamsalimia mzee, mzee akaunganisha sentensi na kumwambia kuwa mwambie mwanamke wake yuko hapa. Ike kufika Rose akamkumbatia na kudai kuwa amemmisi. Mwana akauliza, unafanya nini hapa? Ungenipigia simu na kupigia ila uokoti simu zangu. Rose, vyema ukaondoka, tutaongea baadaye. Una nini lakini? Kwani nini kimekupata? Hapana, wewe ondoka tu, nitakutafuta baadaye. Baba akamfuata kijana wake chumbani kwa ajili ya mazungumzo. Baba, nimejaribu sana lakini nashindwa. Sio rahisi, nawaza usiku na mchana lakini bado inakuwa ni vigumu. Na mbaya zaidi umeniwekea bodyguard mwenye figa ninazozielewa. Baba akamwambia relax, tutalitafutia ufumbuzi. Kesho yake baba akamtambulisha Ikechukwu kwa dokta wa sex therapist na atakuwa na mazungumzo na wewe. Dr. Philip, acha niwaache, tutazungumza baadaye. Dokta akatega sikio kumsikiliza mgonjwa wake. Ikechukwu akadai kuwa anapenda sana wanawake. Dokta akauliza, ni vile unapenda wanawake kama mimi ninavyopenda au kuna kingine unachokipenda zaidi? Ike akadai kuwa anapenda sana kupachua, ndo uraibu wake. Dokta akauliza, ni kwa kiasi gani uraibu umeathiri maisha yako? Niwe mkweli, imenifanya nisiwe na girlfriend kabisa, zaidi ya kuwatumia kingono na kuwalipa pesa. Sawa, dokta akadai kuwa nimekuelewa vizuri sana, ila session itakayofuata itakuwa ofisini kwangu. Dokta akanyanyuka na kusepa zake. Huku mdogo mdogo mazoezi yakawa yanaendelea, ila mwana anabaki nyuma kuiangalia nyashi ya bodyguard wake. Kiki ni gigi, kiki ni gigi, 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 gigi. Tiba ikaendelea kama kawaida kwa sex therapist ili kumrejesha Ikechukwu kwenye utimamu wake wa kawaida. Ofisini Ikechukwu akiwa na mishe zake akanyanyuka kumuita Kiki ila kumkuta kwenye eneo lake la kazi. Kampigia simu na kumuuliza, mbona umeniacha peke yangu? Kiki akadai kuwa na kuamini ndo maana nimekuacha peke yako. Siku iliyofuata Ikechukwu akaingia ofisini na kumkuta mzee wake. Baba, unafanya nini ndani ya ofisi yangu? Mzee akadai kuwa ni miezi 4 sasa imepita, nimerudisha faili kwako. Nahitaji kuitisha kikao cha kustaafu. Ikechukwu akamshukuru sana mzee wake kwa kumfanya awe mpya. Finally mzee akamtambulisha Ikechukwu kama CEO wa kampuni, ila binamu mtu ni kama linamuuma hivi rohoni. Akarudi ofisini na rasmi likazinduliwa penzi la Kiki pamoja na Ikechukwu. Unakuwa mwisho wa hii movie inayoitwa A Billionaire Bodyguard. Niambia hapo kwenye comment, wewe uraibu wako mpaka hivi sasa upo kwenye nini? Unakutesa kwa kiasi gani na umeathiri maisha yako kwa kiasi gani? Vijana wa kiume mnajichukulia sheria mkononi, linakuathiri? Niambie hapo kwenye comment, wewe dada, lipi ambalo linakutesa zaidi kama sehemu ya uraibu wako na unatamani kuliacha? A Billionaire Bodyguard imetuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukateseka kwa kipindi kirefu, lakini watu wanaokuzunguka wanaweza kuwa na mchango wa kukuepusha kwenye hiyo adha ambayo unaipitia. Hii ni Wispoti Recap, imesogezwa kwa sauti ya mamlaka ya J wa Mipango. Usisahau kusubscribe, like, comment, share. I'm out.